Sogea pale, ungekuwa na watoto usingefanya biashara ukahaba.
Inuka.
Mwanangu ana baba ana mama jamani, mwanangu ana baba ana mama.
Inuka, umeshindwa kufanya biashara eh.
Hapana.
Wewe ni nani yake sasa kama ana baba wala
Hawana baba, baba kafa mwaka jana tu hapa.
wewe sio mama.
Mwache atainuka tu mwenyewe.
Mwache. Meneja yuko wapi?
Meneja.
Meneja njoo hapa. Tumetoa taarifa kwa kipindi cha wiki zote mbili zilizo. Mlinzi wa hapa ni nani? Wewe ulikuwa unafungua iko wapi? Huyu bwana ana gari yake hapa. Iko wapi? Sasa akasema imepotea. Thibitisha.
Wewe twende kule hiyo sura. Nenda kule.
Si ukae chini.
Hapana mama.
Wewe kaa chini kwanza.
Tuletea habari ya kurudi tutakutandika.
Wewe inuka.
Wewe.
Washuke.
Washushe, mnawabembeleza nini?
Washuke wote hapa.
Usikalie siti. Sogea ndani, sogea ndani.
Fursa ya kusikilizwa.
Nani? Hamisi.
Hapana.
Chukua gari nyingine. Chukua nani?
Mponzi, ngoja niwaambie apande Mponzi alileta.
Sasa umekuja kwenye maeneo sio ya chumbani kwangu. Hujui hayo nini? Wewe umesaini wapi?
Hajaandika sehemu yoyote.
Mzee, sikiliza. Sikiliza. Hayo unayosema nitakudhalilisha zaidi. Wewe nenda tupata sheria. Usitake nikufanyie kitu ambacho hutoamini.
Huyu jamaa maiki yake ilikaa vile. Sogea. Sogea meneja.
Kaleta gari nyingine.
Idadi, naomba idadi yao.
Afande Mponzi. Hapo ipo nani mwingine aliyobaki?
Hapa zote.
Wewe nani wewe?
Subiri kwanza, subiri.
Gari simama hapa gari.
Wewe.
Mnahesabu lakini.
Panda hapo. Kaa chini usimame.
Mwambie huyo apaki gari yake pembeni.
Wanajificha, chukua kabisa mpaka usiku. Sasa angalia huko.
1, 2, 3.
Kila mshikaji wangu kama umeamua nionekane.
Ngapi?
Sasa jamaa mbona mnatupeleka na tunawashukuru huko jamani. Sasa bado tutaangalia na gari.
Hapo njoo. Wewe njoo. Wewe ndio
Hamna kamera huku tena.
Bonzi gawa askari
Mmoja kule, wengine hapa.
mmoja kule, mmoja huku, au
Moja pale.
hapa hamna askari hapa. Kwa usahihi.
Chini sio kwenye siti, chini sio kwenye siti.
Wangapi tunahesabu?
Kavaa suruali huyo, alafu nguo alikuwa huyu. Unakaa chini sio kwenye siti.
Ngoja watakaa tu.
Tunashuka wote ndio.
Kamera nataka kuwahesabu. Kamera ziwahesabu.
Usimamishe sura hiyo. Wewe baki sababu
Asiende huko. Wewe acha hiyo.
Ngoja ngoja, kuna gari nyingine kule.
Hawajajaa bado.
Tuko nazo.
Tulia, umeambiwa ukifika utasema. Panda kwanza.
Wewe.
Babu tulia kwanza.
Na wewe hapo mzee shuka.
Chuchumaa hapo chini.
Na huyo kusija kwa watoroka kijana huyo.
Chuchumaa chini. Chuchumaa.
Chuchumaa chini.
Paza chuchumaa chini.
Tumetoa taarifa kwa kipindi cha wiki zote mbili zilizopita. Kaa hapo chini, kaa hapo, kaa hapo. Kwamba wilaya yetu ya Ubungo tumepiga marufuku biashara zote za ukahaba. Lakini mkazani kwamba tumeanza kwa nguvu ya soda. Niliwaambia operation tulioanza, operation ya kutokomeza biashara ya ukahaba kwenye wilaya ya Ubungo, na ndio sababu kwa nini tuko hapa. Tulianza Manzese, maeneo ya uwanja wa Fisi. Operation hii ni endelevu katika viunga vyote vya wilaya ya Ubungo. Tumekwenda Riverside mpaka External, na leo tumeendelea hapa Sinza katika maeneo ya Meeda, Kitambaa Cheupe, lakini na magesti yote ya PR na maeneo mengine. Operation ya leo ilikuwa ni serious operation ya kuhakikisha tunakamata madada poa na makaka poa, wanaonunua na wanaonunuliwa katika wilaya yetu katika maeneo haya. Tumekamata watuhumiwa wa biashara ya ukahaba 30, kwa maana ya wanaume watano na wanawake tumekamata 24, tumekamata 25, na wote hawa wamekutwa katika maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kujiuza, na kimsingi maeneo walioyakutwa wengine tumewakuta kwenye madangulo, kwa tafsiri ya nyumba za wageni zilizogeuzwa kuwa madangulo. Mtu analipia shilingi 10,000 kwa siku, yeye anaenda kulala na watu zaidi ya watano mpaka sita. Kwa hiyo tumezifungia pia baadhi ya gesti ambazo pia zimetumika kama sehemu ya madangulo, lakini pia tumewaelekeza wamiliki wa hii baa ya Meeda hapa Kitambaa Cheupe kwamba kwa siku ya leo lazima wafunge kwa sababu wamewaaccommodate malaya takriban zaidi ya 7, 8, 9, 10 wametoka hapa. Na sisi tunachokikataa ni watu kusimama na kufanya biashara ya kujiuza katika maeneo ambayo wao wameomba leseni ya kufanya biashara ya kuuza vinywaji, ya kuuza chakula, wameomba biashara ya kurusha matangazo kwa maana ya mziki, lakini shughuli inayofanyika hapa ni tofauti na kitu ambacho kinaendelea. Nitoe rai na nitoe wito kwa wakazi wote wa wilaya ya Ubungo, waunge jitihada hizi za kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kutokomeza biashara ya ukahaba. Tunachokilenga hapa ni kulinda maadili yetu, kulinda desturi, mila, ada na tamaduni zetu kama Watanzania. Hatutaki kuona tunavunja sheria, lakini pia tunavunja maadili yetu. Sheria za nchi haziruhusu biashara ya umalaya, biashara ya ukahaba, lakini pia imani zetu za kiroho hazituruhusu hiki kinachoendelea. Kumekuwa na mporomoko mkubwa wa maadili. Matendo haya yamekuwa mengi, watu wanabakwa, watu wanalawitiwa na shughuli mbalimbali zinazofanyika za kinyume na maadili. Kwa hiyo kilichofanyika kitaendelea kufanyika na maeneo mengine yote. Kwa hiyo wenye baa na waelekeza waache kuwapokea watu wanaofanya biashara ya kujiuza, madada poa na makaka poa. Lakini pia nawaelekeza watu wenye gesti wasizigeuze gesti zao kuwa madangulo. Hiyo ndo mambo ya msingi ambayo natoa maelekezo kwa wafanyabiashara wa gesti, nyumba za kulala wageni, pamoja na baa, night club ambazo ziko kwenye wilaya yetu, wote waache. Lakini ni maelekezo pia kwa watendaji wa kata na mitaa kuendelea kufanya operation hii. Operation hii sio ya mtu mmoja, inatakiwa iendelee kila siku ya Mungu mpaka biashara ya ukahaba itakapokoma. Waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, polisi kata na watu wote waendelee kufanya kazi hii na wahakikishe wanaifanya kazi hii kwa umakini mkubwa na kuongeza nguvu zaidi.
Tumemaliza. Wape.